Ebane, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hii ni KC1 na leo tuko moja kwa moja katika exclusive interview kujua moja mbili tatu, ila tunaye ndugu hapa katika mada yetu, atakwenda kujitambulisha yeye anaitwa nani. Ndugu, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Dingo, lakini jina maarufu naitwa Paulo Laurent.
Ya ndugu anaitwa Dingo, lakini kwa jina maarufu anaitwa jina lake halali yani tuseme jina maarufu ndo Dingo, lakini jina lake halali kabisa special kwa wazazi la ndani anaitwa Laurent. Jina nzuri sana hilo. Wewe uliwahi kuishi na Waromani Katoliki aidha?
Mimi niliwahi kuishi nao pale kwetu Kongo wakati wa Zaire, kijiji ambacho kinaitwa Kachemba. Ilikuwa nikisali Romane pale Kachemba, Kachemba ya pili.
Okay, sawa mtazamaji na msikilizaji, majina kama haya ni mazuri, ni special kabisa, anakuwa ni majina ya kutoka nje, nchi za nje. Okay, hapa kuna mada moja ambayo imewasumbua watu wengi wengi sana. Mada hii inahusu kuhusu vifo kambini Nyarugusu. Vifo hivi vinaendana na tatizo la chakula, aidha kuna ingine tatizo zaidi matibabu, aidha kuna yale mambo ya ufuatiliwaji wa chini kwa chini, mambo ya kiuchawi, mambo ya giza. Unaweza ukatuambiaje kuhusu hilo swala?
Asante sana, nimeshukuru sana. Bo, nitaongelea kwanza mambo hii ya nani ya magonjwa hapa kambini na vifo. Watu wengi hawakuzoea kula ugali wa mahindi pale kwetu Kongo, lakini walipofika huko Tanzania kuanza kula ugali wa mahindi, batu bamanga tabaye baikilia mma we Kongo oto Kongo, lakini lusuku twalo sena icho no Tanzania batu manga banjichilia mma weko sasa wiki mma we konge paka uno usuku tumuula walusha malwachi sana madiabete, walusha malwachi manga madiabete. Bo hivi sijue kama watu watanielewa. Wakati tulipokimbia walio wengi pale kwetu, kama vile tarafa la Fizi, watu wengi hawakukuwa wanazoea kula ugali wa mahindi. Sasa wakati tulipokimbia 96 mpaka hivi leo vyenye tuko makambi ni kula ugali wa mahindi, kula ugali wa mahindi na maji yenyewe iko kama vile serumu ambayo tuko tunakunywa ndani ya kambi hii, tuweze kuwa inatuumiza sana. Sijui kama hapo kuna nifuata vizuri.
Ndiyo, nadhani watazamaji watakuwa wanakusikiliza. Bwana Dingo anasema kwamba kinachosumbua maji kwanza ni mabovu. Maji yenyewe kama vile yanakuja yamewekwa humo dawa, maji yanatumiwa dawa, unga wenyewe ndio hivyo ambao umechoka, haufai, miaka nenda rudi. Wakongomani wamezoea sana kutumia vyakula ambavyo ni special kutoka ndani ya udongo, muogo ambao uko live. Kama ni mahindi wanakula mahindi ambayo yametoka kuvunwa na yanaenda kusagwa, lakini leo yanakuwa yanawekwa madawa na vinginevyo, na hivyo inawasumbua wakongomani wengi kupata magonjwa mengi zaidi. Vipi kuhusu upande wa matibabu?
Bo, upande wa matibabu naona waganga wengi hawana ubinadamu. Kuna wengine waganga wengi wako na ubinadamu sana. Mganga ni mtu ambaye anatakiwa akimbilie mgonjwa, amuhifadhi, ampe pole. Kama wandugu zetu wa Tanzania ni pole pole, lakini utakuta mganga yuko pale kwanza kuchati iwasanganganga pali yeye wata ombelecha wale yale yanjichati, yani amona simu ya maana sana, na njo maana wengi sana hapa kambini wanaendelea kufa sana. Huku kufa kwetu kwenye tuku tunakufa si mapenzi ya Mungu. Hapana, mimi siwezi sema Mungu alitupa na Mungu akatwaa. Hii ni uongo. Mungu alikupa wakati gani? Mlionana naye wapi? Musa mwenyewe tu aliongea na Musa mlimani na Mungu mlimani. Musa aliongea na Mungu mlimani, hakumuona Mungu hivi hivi gisi tunavyoonana. Walikuwa wakiongea tu kwa sauti. Sasa unasema Mungu alitupa, Mungu alitwaa. Hii tu tunaacha. Vifo vingi viko hapa kwa sababu watu wengi ambao tulipokimbia kule kwetu Kongo walikuja kule hawajuani wala hawana ile hali ya upendo. Ndio familia kwa familia hii utakuta kama ni babungwe kwa babungwe, wakindani hawasimishane, na ndio maana vifo viko vingi sana hapa, kama mazingira ya utata. Hii ni mazingira ya utata kabisa. Ningiliwasiwa ndugu zangu Wakongomani ndani ya kambi humu ambapo tunaishi, hatukuja kuishi kwa sababu kufatana fatana. Tumeishi hapa kambini, tuikae kwa usalama.
Nimotenda binu bitwa achwa Kongo, twatwa achwa nno tochwe ndani yakana yakana. Eske tusobeti chui meswe, eh? Tutu muyungu ata abole betu Wakongomani bose en forme Abakongomani, tutu muyungu abole na sana sana Babembe twa undi changilana changilana sana mambo mausi tibishi byangene banduko chane o e muyungu ara sana yakana, lakini obunge losuku lololo byololonjo obunge meshi byolo wale muli le mula lo utata meshi familia ya sona nibwela familia ya bala batu na bala batu tabakiwa belewana. Sasa tumushika ombele ya meso mabatu nde etu ni mutaki musongola tole aina bibyo. Kitu ambayo niko nataka kuongea, wandugu zangu wa Kongomani, kufatana fatana tuachane. Hatukukuja hapa kwa sababu kuja kufatafatana. Hapa tuko kabila nyingi sana, kuna Wafulero, Wamushi, Wazoba, Wanyindu, Warega, sisi Wabembe, Wambote, Wakalanga, Wanyabemba, Wasonge, Wakalunda, tuko wengi sana hapa sisi makabila ya Kongo, eh? Wagwari tuko hapa, lakini mambo ya ubaguzi ubaguzi tu, mambo ya ubaguzi ubaguzi, na hii mambo ya ubaguzi, hii mambo ya ubaguzi ubaguzi ambayo tuko tunasema, ndio maana tuko tunuana sana ndani ya kambi.
Okay,
Sijui kama kuna kingine baba.
Ninafikiria kwamba ndugu ameongea mengi, ndugu ameongea mengi, na mtazamaji, kama wewe ulikuwa unamfuatilia zaidi sana, amefikia mpaka kuongelea makabila mengi sana yanayoishi kambini Nyarugusu.
Kabisa kabisa.
Na lakini zaidi sana amejikita sana, amegonga sana upande wa kabila moja ambao ndio kabila kubwa. Amesema Wabembe ni chanzo cha tatizo kambini Nyarugusu.
Kabisa.
Wana asili sana kufuatiliana tofauti na zingine kabila.
Kabisa.
Kwa hiyo hivyo anasi tuache mambo ya kufuatiliana. Wewe unamfuatilia mwenzako, mwenzako akifanikiwa kidogo kosa, fulani kapata hivi kosa, vitu kama hivyo. Yeye amesema kwamba havitakiwi kuwepo.
Hapana,
hivyo inatakiwa tuwe makini, tuwe makini sana. Sasa hilo swala la matibabu, upande wa chakula, vyote umeongelea kwamba viko sahihi.
Upande wa chakula, unajua walio wengi wanasema ya kwamba mgeni iko chini ya mwenyeji, na haka kadogo kadogo ambapo tuko tunakula pale store juu hivi, lakini ningiliomba mashirika iwe inatusaidia chakula ambacho kinafaa sisi kula. Hatujadharau kula kwa sababu sisi wakimbizi tumeambiliwa tumekatwa miguu na mikono. Ningiliomba mashirika iwe inatutafutia chakula ambacho kitaweza faa, si kila wakati ugali maharagi, ugali maharagi, ugali maharagi, tutaendea paka wapi? Na ndio maana magonjwa iko mingi sana ya kisukari. Kwanza kwenye chakula kunawekwa madawa, maji ambayo tuko tunakunywa njoo hasa hasa utakunywa maji kama vile kunakunywa serumu, kumbe mtu hawezi kwenda hospitali. Kitu kingine ambacho niko nataka kusii wandugu zetu waganga wa Kikongomani, wao wanajua upaswao wa wandugu zao Wakongomani. Acha kuchatichati simu. Niko naona hata wakati niko naenda kwenye hospitali nakuta wengine wako wanikaa kuchatichati simu. Wewe uko wapi unapokea mshahara, unakuja kufanya pale kazi ni ya bure bure. Na kula kufokea fokea wagonjwa, waganga waache hicho. Na si kabisa waache vitu ya namna hii. Sio vizuri kwanza kumfokea mgonjwa. Mtu akiwa mgonjwa ni mtu mwenye kutabika, ni mtu mwenye kuwa na hasira sana ya magonjwa. Labda anavamia hapa, labda hapa nitakufa, Mungu hapa atanifanikisha. Kuna mambo mawili, alafu wewe unakuja kuanza kumletea shida zingine. Hicho tu ndio kenye tunaweza sema kwenye ndugu zetu waganga wote wao wa Tanzania, tuache mambo ya kuchatichati. Sijatukana mtu kwenye mtandao, sijatukana mtu.
Sawa sawa. Okay, ndugu ameweka wazi, amesema kwamba yeye kwanza hajamtusi mtu. Pili, anaongea ukweli.
Sijatusi mtu. Una ushahidi na mimi sijatusi mtu.
Ule ukweli ambao yeye anauona. Na maana watu wanakwenda hospitalini, unakuta mtu anachati, hakuna kumshughulikia mgonjwa, hata kama unatabanika aina gani, na hilo ni jambo ambalo yeye linamkwaza. Na amezidi kusema kwamba vyakula ni chanzo cha tatizo.
Kabisa.
Vipi kuhusu masuala ya kupokea ngano?
Bo, maswala ya kupokea ngano, unajua mtu akiwa mkimbizi ni mtu mwenye kuwa na utata sana. Tulisikia kama hiyo ugali huu wa nani unataka kuisha, tuanze kula ngano, lakini yote yetu tuyaweke mikononi, tuweze kusapoti mashirika Waweze kubadilisha ugali. Hata kweli tuku tunakula chapati, chapati zenyewe hazifanani na chapati tuku tunakula ni vile vile, kwa sababu mkimbizi hana la kwake la kuongelea. Lakini ngiliomba wao wanatupa ugali wa ngano, wao wanatupa ugali wa ngano. Na kitu kingine ambacho ningiliomba wa ndugu zetu hao ambao wanaotumika kwenye mashirika hii, kila wakati kuna kula ugali na maharagi vimeshachokesha. Wangitupa samaki za sardini, tu tunakula kwanza samaki za sardine, sio kila wakati maharagi maharagi njegere maharagi njegere. Ndio maana tunazeeka mapema. Nilikuja kwetu Kongo mimi nikiwa na miaka 16, lakini sasa hivi nimeshakuwa na miaka 44. Sura imeshaanza kwenda inachagaa kwa sababu kula kubaya kwenyewe. Ningiliomba mashirika waniangalie hivi kumtandao. Kwa jina mimi naitwa Dingo maarufu, lakini sijatukana mtu na mimi siwezi tukana mtu. Naomba hapa niliweke wazi kabisa, kwa sababu watu wengine wanakuwaka ni ile mambo ya kuchochea chochea. Huyu alikuwa anatukana serikali, huyu alikuwa anatukana mashirika. Sijatukana yeyote ule. Niko hapa kwa ajili ya Mungu, niko hapa kwa ajili ya serikali na mashirika, na sisi Wakongomani tu ni upendo. Ndio kitu ambacho nataka kukazia, tuwe na upendo, tusiwe na upendo wa kufatafatana. Hii sio hali mzuri ambayo tuko tunafanya ndani ya kambi. Sijui kama tuko tunaona hii hali ya kambi ndio kuleta nani sana. Eske hii kambi inashinda Misisi? Eh? Misisi pale kuna walevi sana lakini wanapendana. Eh? Hapa tuko sehemu ya amani, na kama tuko sehemu ya amani tunatakiwa tutulie, tutulie, tutulie. Tusipotulia tutumizana sana hapa, tutakuwa kama chui kuonea pongo ndani ya pori. Tutakuwa kama simba kuonea nani pongo pale ndani ya nani ya pori. Si tuko watu. Hivi ndio vitu ambavyo nimetaka na nitakaza na kitabu kenyewe kabisa kabisa. Utasoma Isaya 1:18 imesema njooni tusemezane tuwe kwa pamoja. Utasoma Waefeso 4:4. Hii yote ni ambayo niko nataka niambie mashirika nani wa ndugu zetu wa Kongomani ambao tuko nao ndani ya kambi na popote. Bo kingine nilikuwa nimeshataka kusahau, niko mwanadamu. Vifo vyote ambavyo viko hapa kambini vinaendana na Marekani. Huko Marekani ambako kwa ndugu zangu wa Kongomani, naomba mtanisikiliza sana kwenye mtandao na mtaniona sana huko Marekani mlipo. Tusikalie kula kula na wakati hapa ndugu zenu wanaendelea kuhangaika. Oo Marekani omule hapana muendele ile ile sana inose ano banduku chiba mwangai a mumuyakana sana o Marekani na mumuchangelana sana na batu bamuchangelana bibi bale bechua bembe osanga masiteti mose malemu babembe batu kwa manga ele e mchanganolo wa etobenyi mchanganolo wa etobenyi mbona mumalizana o Marekani lele nyi yakana yakana o Marekani munatoma lo mulusuku bange bale onu tabanaya munachibela bange banenyu tabaye Marekani. Sawa serikali najifunza ola Marekani ni wa abenyu abembe abenyu akongomani mushimu yakana manga nde bino twamona bala wachwa onu imwisho nde tole ana chichwewa chichishewa changene nalungwa nkwa wayowe a hii Nigeria ya o Marekani. Sasa mmuchangachangana bile kila mtu ali mwake state na kila mtu ana wake bosi, kila mtu ana kigari na kila mtu ana kinyumba. Sasa lini changa changa lela elungu tole ono Afrika uichanga changana ni moto cha nyumbani Marekani tole ono Afrika tole ana chichwewa tole ani munachibila bange banenyu ontabaye Bulaya inesha afani ya bulani nane famu atokeni kama ni yoto otomboka Kongo ne yoto el lakini mutaki tena benywa bopata hekyo nani hekyo baraka hapani changa changana. Nasema wa ndugu zangu huku kufatafatana huku Marekani mlipo, tuachane na hilo, tutengenezane huko Marekani, sio ubaguzi ubaguzi. Au ni mbembe mimi niko Mfuliru nitamuua, au ni Mfuliru mimi mbembe nitaua. Sio vizuri, tuachane hizo hali. Ni hali za upweke, hali ambazo zitaweza onekana sisi Wakongomani dunia mzima ituone sisi hatukwake akili sawa. Wakati Mbakongomani mna wasomi, mna werevu, mna watu wazuri, mna watu wabaya, tuachane na hiyo.
Okay, asante sana. Nafikiria kwamba wengi wamekusikiliza kwa siku ya leo. Tunakwenda kuishia hapa. KC1 imeshukuru sana kupata moja mbili tatu na watu wamekusikiliza. Natumai kwamba KC1 watakualika siku nyingine wa kuendelea na mdahalo mwingine ambao leo umekwenda kuwafungua Na kuwaambia mengi sana.
Asante. Tayari tu.
Kipi unachoweza kuwaambia watu kwa kile walichokwenda kukisikiliza kama vile ujumbe wako?
Ujumbe wangu wa kukaza kabisa, wataniona kwenye mtandao, kwa sababu dunia hii ni dunia ya kisasa, sio dunia ile ya zamani.
Dunia iko wazi.
Iko wazi kabisa. Kitu ambacho nataka niambie jamii ndani ya kambi, kwa sisi wa ndugu zetu wa Kongomani, wa ndugu zangu wa Kongomani, tuache mambo ya kufatana fatana. Ndio kitu ambacho nimekazia kabisa, tuachane na mambo ya kufatafatana. Kila mtu ajikalie vile gisi alivyo. Kama ni maskini akae hivi na umaskini wake, kama uko tajiri kaa hivi na utajiri wako, lakini mambo ya kufatafatana tuachane nayo. Ndio kitu ambacho nimetaka niambie jamii ambayo tuko tunaishi humu ndani ya Nyarugusu. Asante na Mungu atubariki kwa hayo.
Okay, KC1 inaondoka na inamwaga Mr. Dingo, inampa shangwe na vigeregere. Mtazamaji na msikilizaji, endelea kutufuatilia moja kwa moja katika mitandao mbalimbali. Asante.
Asante sana baba.